Nilipopewa hii mada, mada inasema ni mada namba 9 nadhani, eh? Management ya ukaguzi na matakwa ya ukaguzi. Okay, nao nikaona niiboreshe kidogo kwa sababu sisi wote tunafahamu kwamba ukaguzi upo, ukaguzi wa ndani na ukaguzi wa nje. Lakini jana nadhani nilisikia kuhusu mambo ya risk management. Nikaona kwamba kwenye kikao chetu hichi tuko wadau wengi wa ukaguzi wa ndani, kwa maana kwamba tuna wakurugenzi, lakini labda niulize, tuna watu ambao wanashiriki kwenye kamati za ukaguzi humu ndani, audit committees. Audit committees tupo, members wa audit committees. Lakini vile vile nilikuwa interested kujua kama kuna wakaguzi wa ndani humu ndani. Kwa hiyo nadhani sisi wote, nimeona wengi wetu ni wakuu wa idara na vitengo ambao nao ni stakeholders katika masuala ya internal audit. Kwa hiyo tutajadili kuhusu matakwa ya ukaguzi wa ndani, lakini hii risk based internal audit ni nini, na particularly kwa tunaita those charged with governance. Kwetu ni wa baraza la madiwani, sio? Wanatakiwa kujua katika presentation hiyo, wanatakiwa kujua zile audit shops zao, zile vitengo vyao vya ukaguzi wa ndani vinatakiwa viwe na sifa gani. Lakini swali kubwa ambalo tutalijibu leo ni kwamba kuna hawa ndugu zetu wakaguzi wa ndani ni watu muhimu sana katika masuala ya uwajibikaji, accountability. Lakini swala ni kwamba hivi nani anamkagua mkaguzi? Je, mnafahamu kwamba wakaguzi hao wanatakiwa wakaguliwe na wao? Kwamba nani anatuhakikishia kwamba huduma ya ukaguzi ni ya viwango? Kwa hiyo uendeshaji wa shughuli za ukaguzi wa ndani zinaongozwa na standard. Hii ni standard. Mara nyingi tunachanganya standard zinazoongoza ukaguzi wa nje, external audit, na zinazoongoza ukaguzi wa ndani. Mara nyingi nikienda kwenye usaili, interviews, unakuta maswali yaliyotengenezwa kuwasaidi wakaguzi wa ndani yametokana na viwango vya ukaguzi wa nje. Kwa hiyo natakiwa kujua kwamba hivi ni viwango viwili tofauti. Wakaguzi wa ndani wanatumia viwango vya kimataifa ambavyo vimekuwa approved na National Board of Accountants, vinaitwa IPPF, International Professional Practice Framework for Internal Auditing. Kwa hiyo wao wanaongozwa na standard tofauti na zile za ukaguzi wa nje. Kwa hiyo standard inayozungumzia mambo ya usimamizi wa shughuli za ukaguzi ni standard namba 2000 na zile series zote. Kwa hiyo tutapita tuone matakwa yake, na nyie kama stakeholders wa ukaguzi wa ndani mnatakiwa, kwa mfano mkurugenzi unatakiwa uhakikishe unit yako ya ukaguzi wa ndani ina vitu gani ili iwe ina comply na international standards. Okay? Legal framework, ukaguzi wa ndani ni kwa mujibu wa matakwa ya sheria. Mimi mara kwanza wakati nimeajiriwa kama mkaguzi wa ndani, samani ndugu yangu hao upande huko wanasema mambo kule haendi vizuri, projector hii tu ndo inaonyesha. Unaweza ukanisaidia yule ndugu yangu. Mimi wakati nimeajiriwa mara kwanza kabisa kwenye ukaguzi wa ndani, wenzangu Walikuwa wanauliza hivi, kwa nini taasisi yetu ni ndogo? Hivi kwa nini hasa lazima tuwe na mkaguzi wa ndani? Kwani hatuwezi kuchukua mkaguzi wa ndani kwenye taasisi nyingine? Ukweli ni kwamba matakwa ya sheria yanataka kwamba kila taasisi ya umma, yani inasema hiyo Public Finance Act Regulation number 30 inasema kila accounting officer atakuwa na wajibu wa kuanzisha kitengo cha ukaguzi wa ndani, tena inatoa na sifa, kitakachokuwa kinafanya kazi kwa ufanisi. Na kwa nyinyi watu wa serikali za mitaa ni Local Government Act inataka hivyo. Kwa hiyo ukaguzi wa ndani sio kwa mapenzi ya mtu yoyote. Ukaguzi wa ndani ni kwa ajili ya matakwa ya sheria. Sasa generally ukaguzi wa ndani unafanyika vipi? Ukaguzi wa ndani unakuwa na hatua kuu nne. Pale ziko tano, si ndio? Pale ziko tano, lakini hizi unaona ziko 1, 2, 3, 4, 5. Hii ya tano ndio watu wengi hawaifahamu. Ndio ile tunajaribu kujibu kwamba hivi mkaguzi wa ndani nani anamkagua? Tunakuwa na wakaguzi wa ndani muda. Nani anamkagua mkaguzi wa ndani? Tunajihakikishia vipi kwamba yale anayotuambia mkaguzi yanafuata viwango? Na yani kwa sababu unajua, kwa mfano mimi wakati nimeanza ukaguzi, sawa, ilikuwa ni kama mimi mkaguzi mkuu, yani naweza nikaamua nini ninataka kukagua kwa viwango gani, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba kuna utaratibu wa kumkagua mkaguzi wa ndani. Lakini utaratibu, process nzima ya internal audit inaanza na planning, alafu kutakuwa kuna performance of that engagement, ama ndo field work, ndo mnaona wanaenda kukagua. Alafu kuna masuala ya kutoa taarifa, communicating the result, kutoa taarifa. Lakini wakishatoa taarifa, wanatakiwa zile hoja zao wafuatilie utekelezaji wa hoja za ukaguzi. Sasa hapa mnatakiwa kujua, particularly wakurugenzi, kwamba ni wajibu wa mkaguzi wa ndani sio kufuatilia hoja zake tu, na kufuatilia hoja nyingine za wakaguzi wengine wote wanaokuja, yani ni wajibu wake. Kwa hiyo usije ukashangaa anakuja kukuuliza utekelezaji wa hoja za mkaguzi wa nje. Ama wakati mwingine tunakaguliwa na PPRA, si ndio? Wakati mwingine tunakaguliwa sisi wa serikali kuu, tunakaguliwa na utumishi. Wale wote wanaitwa external assurance providers, yani wale ni wahakiki wa nje. Kwa hiyo ni wajibu wa mkaguzi wa ndani kufuatilia hoja za mkaguzi za kwake yeye na za wakaguzi wengine wote. Then baada ya hapo ndo tunakuja kwenye audit quality review. Gold standard inasema hivi, hapa neno linalotumika kwenye standard ni Chief Audit Executive, lakini huko tunaita Chief Internal Auditor, Head of Internal Audit Unit, lakini kwenye ile international standard ambayo iko adapted Tanzania wanaitwa Chief Audit Executive. Wanasema the Chief Audit Executive must effectively manage internal audit activities to ensure it add values to the organization. Kwa hiyo kuna concept of value addition kwamba ufanisi wa kitengo cha ukaguzi wa ndani ni kama zile hoja zake zinaleta tija, sio ugomvi, zinaleta sio ugomvi na zinaleta tija kwenye taasisi. Sasa ili yani viashiria kwamba kuna tija katika ukaguzi wa ndani, sawa, ni kwamba kwanza lazima shughuli za ukaguzi wa ndani ziendane sawasawa na Mkataba wa ukaguzi wa ndani, Internal Audit Charter. Sasa swala la kwanza, mkurugenzi na wale wenye viti wa kamati za ukaguzi, kitengo chenu cha ukaguzi wa ndani, kwa sababu ni takwa la kwanza, kina Internal Audit Charter, kina mkataba huo. Mkataba hiyo Internal Audit Charter ni mkataba kati ya mkaguzi, mkaguliwa na kamati ya ukaguzi. Inaeleza mahusiano kati ya mkaguzi na kamati ya ukaguzi, lakini mkaguzi na wakaguliwa. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa, do we have internal audit charters in our organizations? That means kama hatuna ule mkataba, ni kwamba kaguzi zetu, implication yake ni kwamba kaguzi zetu sio huru. Yule mkaguzi hayuko huru kufanya kazi yake ya ukaguzi. Lakini kitu chengine kwenye mkataba kinaeleza reporting relationship. Huyu mkaguzi anatakiwa awe ana, kule kwetu tunasema anaitika, awe ana ripoti kwa nani, kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Kwa kawaida tunategemea kwamba mkaguzi wa ndani atakuwa na kitu kinaitwa dual reporting relationship. Kazi zake za kiutawala ataripoti kwa mkuu wa taasisi, lakini majukumu yake ya ukaguzi ataripoti kwenye kamati ya ukaguzi. Sasa swala ni kwamba sisi huku kwenye halmashauri zetu tunazo kamati za ukaguzi effective? Sasa hiyo ni topic nyingine, labda nikipata wasaa wa kuzungumza, labda nitazungumza effectiveness of audit committees, kwa sababu mkaguzi asipokuwa na audit committee hawezi kufanya kazi zake, ile kazi yake, ile jukumu lake la accountability, ku ensure accountability halifanikiwi. Kwa hiyo kuna swala la kuwa na effective audit committees. Vile vile anaongozwa na standard, lakini wakaguzi wanatakiwa kuwa na code of ethics ambazo ziko approved na baraza, kwa in your case ni ambazo ziko approved na baraza la madiwani kupitia kamati za ukaguzi. Sasa audit shop zenu hizo internal audit units, mnatakiwa kujiuliza, je, zina hizo code of ethics? Kwa hiyo ukienda kuna bwana, utamuuliza mkaguzi wako ndani, bwana, ile code of ethics, kwa sababu kuna maadili maalum ambayo wanatakiwa kuyafuata. Niliwahi kufika kwenye halmashauri moja, nilikuwa kama fraud examiner. Jana tulikuwa tunazungumza kuhusu fraud risk management, eh? Wakati napata maelezo ya awali nikaambiwa actually ni mkaguzi wa ndani ndio alikuwa anaenda kwenye masoko kukusanya ushuru. Sasa je, ethics zinamruhusu yeye kuhusika kwenye mambo hayo? Hayo ni mambo ya kiutendaji. Kwa kawaida hawaruhusiwi wakaguzi wa ndani, hawaruhusiwi kufanya shughuli zozote za kiutendaji wa. Kwa hiyo kwa mfano kwenye tender board mkaguzi wa ndani hatakiwi kuwa memba wa tender board. Hata kama mkurugenzi kwa mfano anataka kukaimisha, yaani katika watu ambao anatakiwa kuwafikiria mwisho mwisho kabisa kuwakaimisha ni mkaguzi wa ndani. Ni kwa sababu gani? There is a risk of self review, kwamba atakuwa akiwa pale akikaimu pale, kuna siku atakuwa anajikagua mwenyewe, kutakuwa kuna maamuzi amefanya yeye, sasa anafanya nini?
anayakagua. Kwa hiyo code of ethics ni muhimu sana katika uendeshaji wa vitengo vya ukaguzi wa ndani, na those code of ethics are supposed to be approved by the audit committee. Okay, issues of risk based, wanatakiwa kufanya ukaguzi, wakaguzi wa ndani wanatakiwa kufanya ukaguzi ambao ni risk based. Sasa risk based audit inatofautiana vipi na audit ya kawaida? Audit ya kawaida ile ilikuwa inafanyika zamani ni kama vile inspection ya Kiswahili tunasema msako, eh? Kama ile inspection ya traffic pale. Traffic akisimama pale barabarani, wewe usipopita barabara ile, si ndio? Ukapita barabara ya nyuma, wewe ni msafi, umepona, si ndio? Kwa hiyo audit ya zamani ilikuwa iko kama hivyo kidogo. Sasa hivi wanatakiwa kufanya kutokana na mwongozo wa serikali, wanasema Internal Audit Guide for Public Sector Entities. Hiyo ni guide, ni mwongozo wa guidelines za mwaka 2019. Zinataka mkaguzi wa ndani atengeneze kitu kinachoitwa risk based internal audit plans. Na hizi ziko za aina mbili. Kuna strategic risk based internal audit plan. Hii kwa kawaida inashauriwa iwe ya ndani ya kipindi cha miaka 3 mpaka 5. Alafu kuna annual risk based internal audit plan ambayo hii inatakiwa iwe approved na audit committee. Kwa hiyo tunategemea. Mimi nafanya vile vile external quality assessment. Kwa hiyo kama kitengo chako cha ukaguzi wa ndani kinafanya kazi sawa sawa, hizo plan mbili tunatakiwa tuwe nazo. Kwa hiyo standard inayotuongoza ni ile pale standard 2010 inasema Chief Audit Executive must establish a risk-based plan to determine priorities of the internal audit unit. Now this one is supposed to be aligned na objectives za organization. Then hii plan inatakiwa kila wakati mkaguzi wa ndani anatakiwa awe na mawasiliano na watu wawili. By the way, kuna kitu nataka kusema hapa katika swala la mawasiliano. Kazi za mkaguzi wa ndani ziko za aina mbili. Za aina mbili tu. Kazi yake ya kwanza ni uhakiki, wanaita assurance, kutoa uhakiki. Kutoa uhakiki kwa nani? Kutoa kwa uhakiki kwa mkuu wa taasisi, management kuu, nyewe wakuu wa idara, lakini kutoa uhakiki kwa bodi kwa kupitia kamati za ukaguzi wa ndani. Hii watu wote tunaifahamu, ndio tunajua ndio kazi ya mkaguzi wa ndani. Lakini kuna kazi nyingine ambayo hatuitilii maanani. Mnafahamu kwamba mkaguzi wa ndani ndiyo mshauri wenu, anatakiwa atoe advisory services. Yaani katika masuala yanapokuja masuala ya uendeshaji, udhibiti, yeye ndio mshauri wenu. Kwa hiyo kwa mfano, mathalan, atakapokuja mkaguzi wa nje kuwakagua, akileta hoja, mara nyingi sisi wakaguzi wa ndani, sina uhakika kama tuna wakaguzi wa ndani humu ndani, lakini mara nyingi wakaguzi wa ndani na wao wanajisahau, wanaenda kuambatana na nani? Na mkaguzi wa nje. Yaani kwamba sisi sasa tuwajadiliane zile hoja ambazo ameibua mkaguzi wa nje kwa uwazi na mkaguzi wetu wa ndani, halafu atusaidie kuzungumza na mkaguzi mwenzake. That is part of the advisory, the consulting side of internal audit. Mara nyingi wakurugenzi mnafahamu kwamba mkaguzi wa ndani ndio jicho lenu.
Na kwamba mngekuwa mnajua, yani watu wengi wangekuwa wanalichukulia hilo kwa umakini, ni kwamba tulikuwa tuwape resources za kutosha ili waone zaidi, watusaidie. Mimi nilikuwa na mkurugenzi kwenye taasisi fulani. Huyo bwana alikuwa ananifurahisha sana. Yeye bwana, huyo bwana alikuwa, unajua kwa mfano sisi tunapokwenda hospitali, ama sijui niseme mimi, ninapokwenda hospitali nina matatizo, nikienda kuonana na daktari, yani huku kichwani ninakuwa naomba kwamba mazungumzo haya yasije yakaishia kwenye sindano, yaishie kwenye nini? Kwenye dawa na vitu vingine vingine. Lakini huyo mkurugenzi wangu nilikuwa namuita, namfananisha na Masai, lakini sio wa mjini, wale wa Masai kabisa, wale wa kule kabisa kwenye. Mimi nilikuwa na kakaangu mmoja daktari, aliniambia unajua hawa mabwana wakija, hata kama anaumwa na kitu kidogo, ukimpa dawa mpige hata sindano ya maji, kwa sababu yeye anaamini ni sindano tu ndio dawa. Sasa mkurugenzi wangu alikuwa kama Masai, yani anapenda hoja. Yani wewe hata ukijaribu kuzipunguza zile hoja, yeye mwenyewe anasema hizi ndio nyingi, ndio nzuri hizi, mzilete. Kwa hiyo mnachotakiwa kujua kwamba vile vile wakaguzi wetu wa ndani ni washauri wetu. Standard zinataka wafanye sio tu assurance, watoe assurance services, wanatakiwa vile vile watoe consulting services. Okay? Kuna swala la communication hili kwamba wanatakiwa, labda niulize kama kuna watu wa kamati za ukaguzi, utaratibu unataka angalau mara hii moja kwa mwaka mkae na mkaguzi wenu wa ndani ama na wakaguzi wenu wa ndani chemba, yani nyie na wakaguzi wa ndani bila kuwepo management, ili wawape hali halisi, ili wawe huru kuwapa hali halisi kuhusu mambo ya utendaji wa ukaguzi wa ndani, na kama hawaingiliwi wako huru. Sasa sina uhakika kama mawasiliano yanafanyika, lakini wale wa kamati za ukaguzi wa ndani mnatakiwa kujua kwamba utaratibu wa ukaguzi wa ndani unawataka angalau. Kwa hiyo sisi tunapokuja kufanya quality review tunaangalia kama kuna mahali popote mlikaa na wakaguzi wa ndani chemba bila kuwepo na management. Lakini kwenye swala la mawasiliano vile vile kuna swala la kutoa taarifa za ukaguzi. Wanasema sifa, taarifa za ukaguzi zinatakiwa ziwe na sifa hizo hapo: appropriate and sufficient, yani kuwepo na ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo kuna vitu wanatakiwa wakaguzi wa ndani wafanye, na mara nyingine wakitoa hoja, yule mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi anaweza akamwomba kwamba hebu tuletee faili lako la ukaguzi, wanaita working paper file, ili tuone kama una ushahidi wa kutosha kuhusu swala hili. Lakini kwa ukaguzi wa ndani kuna swala la appropriateness of the reporting. Is it appropriate, for example, kusema this is due to laxity of, yeah, see, laxity of management? Unajua ukisema namna yani kwamba management ni ndio una present ni hoja, si ndio? Lakini unasema management ni legelege. Is it appropriate to do so? Sawa, ndio yale yanakuja yale mambo yetu ya udhaifu wa, si ndio? Udhaifu wa bunge. Of course that is a technical language. Weakness kwenye ukaguzi wa ndani is a technical language, lakini sometimes when it is used maybe it's not appropriate. There is another appropriate. Instead of saying, for example, Something has not been done. Sawa, unaweza uka concentrate on the other side kwamba there is an opportunity for improvement in this area. You show them opportunity instead of condemning them. Kwa hiyo kuna masuala ya reporting. Kuna masuala ya resource management kwamba wanatakiwa wakaguzi wa ndani wanatakiwa wapate rasilimali fedha, lakini je, hizi audit shops zetu zina wafanyakazi wa kutosha? Ukiziangalia hizi international standards, sina muda, nimepewa dakika 35, zimeandikwa kama vile ile audit shop, eh? Ile audit shop kama vile meli. Mimi nimezaliwa Tanga Pwani, kwa hiyo we know the difference between a big ship na mtumbwi. Zenyewe zimeandikwa kama vile utaendesha meli, si ndio eh? Lakini ukija kwenye reality, audit shops zetu, audit units zetu ni mitumbwi. Unajua tofauti ya meli na mtumbwi? Meli inakuwa na nahodha, inakuwa na mabaharia, si ndio? Afu inakuwa na wavuvi. Lakini audit shop zetu ni mtumbwi, kwamba baharia ndio nahodha na ndio mvuvi. Kwa hiyo wakati mwingine anaacha mambo ya sawa, mambo ya kinahodha, anaenda kwenye mambo ya kuvua. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wakurugenzi, lakini wenyekiti wa halmashauri, ili kuziboresha hizi audit shop zetu, audit units, sawa, tuhakikishe kwamba they are adequately staffed. Lakini vile vile kuna masuala ya funding, kuwawezesha kwenda kufanya ukaguzi wao vizuri, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha wanapata mafunzo sahihi, training. Huku sitajadili sana kwa sababu I use this same presentation kwa wakaguzi wa ndani, lakini labda nimalizie, mimi nataka kumalizia alafu tupate muda kama tunapenda kuuliza maswali na kuelewa zaidi. Napenda kumalizia kwenye swala la quality assurance. Ile huduma ya ukaguzi wa ndani tunayoipata ni ya viwango, na nani anatakiwa kuhakikisha kwamba huduma ya ukaguzi wa ndani inakuwa ya viwango na procedure zake ziko vipi? Quality assurance kwenye internal audit ziko katika level tatu, ama kuna njia tatu kutokana na matakwa ya sheria na taratibu. Kitu cha kwanza kabisa, mkaguzi wa ndani anatakiwa ajifanyie quality assessment mwenyewe, ajikague mwenyewe, na anatakiwa atoe ripoti. Lakini sasa anatakiwa atoe ripoti ya ukaguzi wake kuhusu viwango kwenye audit committee angalau mara moja kila mwaka. Kwa hiyo wale ambao mko kwenye audit committees, kutokana na utaratibu mnategemewa kwamba mtakuwa mnakagua ripoti zinazohusiana na quality assurance, internal, wanaita internal quality assurance za mkaguzi. Alafu vile vile anatakiwa afanyiwe review, quality review, na wanaita peer review na wakaguzi wenzake ama mtu yeyote mwenye knowledge ya ukaguzi ndani ya organization. Lakini cha muhimu kabisa ni kwamba ni matakwa ya sheria kwamba kila baada ya miaka mitano, kila baada ya miaka mitano ni lazima pafanyike kitu kinaitwa external quality review from an independent external quality reviewer.
Sasa swala likoje kwamba kama hatucomply na standard hiyo, kama hatucomply na matakwa hayo, ni kwamba hatuna uthibitisho wowote kwamba ukaguzi wetu ni wa viwango, na ni kwamba kwenye ripoti zetu hatutaweza kuandika kwamba tuna comply na ile international standard. Kwa hiyo the taking is, huko mnakokwenda muhakikishe kwamba huduma za ukaguzi wa ndani zinakaguliwa na wakaguzi wa nje. Of course wakaguzi wenyewe wa ndani wanajua utaratibu, kwa sababu kuna utaratibu maalum inaitwa Quality Assurance and Improvement Program Guideline ya mwaka 2017 inaeleza utaratibu mzima wa ukaguzi wa ndani. Okay. Kwa hiyo labda mimi niseme for this particular event, that is all what I wanted to say. Nirudishe meza kuu. Asante.